Yes.
Tashwishi kweli kweli
Kweli kweli. Shikamoni wazee wote mithili ya Mheshimiwa Onyango, tunawasalimu kwa jina la usajili na mikopo iendelee.
la usajili na mikopo iendelee. Exactly.
Tashwishi namna hiyo.
Na
Karibu kwenye uchambuzi wako wa mchongo ndani ya Truth Media. Hakika ni za kweli, ila sisi ni wa mchongo. Mimi ni mchambuzi wako wa mchongo yule yule niite Gansley, nikiwa na ndugu yangu hapa
headmaster kichwa kikuu, yamkini hizi habari zinazidi kutaradadi
sana, hasa za mikopo.
ya mikopeshwano, mtu anakopeshwa ya tushazoea kuona mtu ni hela inakopwa, kumbe na mtu naye anaweza akakopwa.
Naam. Yeah. Tashwishwi namna hiyo. Yeah. Namna hiyo.
Na
Namna hiyo. Ya kwangu mimi naonekana napendeza sana kuliko kijana wangu. Hii ni tumefanyana sasa zamu, tuone nani waga anapendeza akiwa peke yake. Leo ni mimi nimevalishwa na yule yule ndugu yetu mwenye suti kali. Kwani ni wapi kaka? Kuna haja ya kumtaja?
suit fashion,
Sasa Kariakoo ukienda suti fashion unapata unyama kama huu. Suti ukiwa nayo hii usiongee sana, kuongea waachie wenye t-shirt au wale wenye suti zisizo mfanano.
mi nimevalishwa na nyumbani kwetu, wameniambia siri na kutosha ya bibi ameniambia acha mbwembwe ya acha mbwembwe
Ameka. Ya bibi kabisa hiyo fashion. Wewe ni bibi fashion. Mimi suti fashion, wewe bibi fashion.
ya
Yeah, nywele unanionaje?
side mtupu ya exactly.
Umeona eh? Sidede baba. Kinondoni nenda kaka.
Studio tu hapo tashwishwi noma hatari na
Noma sana. Tashwishwi. Wewe na Onyango ni hivi. Ya, wewe na Onyango ni hivi.
kwenye mkoti ila
Ya, busara ya. Wewe na Onyango mna busara sana.
ya
Namna hiyo. Hapa ni wapi?
hapa ni Fountain Gate.
Mwalimu wa Mathe. Hapa ni wapi?
Fountain Gate Singida, mwalimu wa Mase ya
Hapa. Ya, ni penyewe. Ni kwa nini Onyango kijana mdogo kabisa huyu, kwa nini ameondoka Simba bila thank you? Kwa nini?
oh! Busara.
Busara ndio imesababisha.
Busara ndio imesababisha. Ukiangalia umri wa Onyango sio umri wa kuuposti Instagram, kuuposti kwenye mitandao ya kijamii na kuchapa thank you, ila ni umri wa barua.
Na yeah. Na yeah.
Kwa hiyo huyu Onyango yeye walimchapa barua, na ile barua haikupelekwa na Ahmed Ali wala haikupelekwa na Tobias wala Posta, walichukuliwa wazee wa Simba wakaambiwa, sasa hii barua naomba muifikishe, mfikishieni pahala pahusika.
Yeah. Wala posta. Naam. Yeah. Naam. Mfikishieni mzee. Naam.
Na pia kwa kuwa wale wazee walioipeleka ile barua wana tashwishi za ufikishaji wa barua toka enzi za utoto wao, kwa hiyo kuna namna waliifikisha, ndio maana haijaleta tashwishi mtandaoni.
Yeah. Namna gani hiyo?
Oh, mihadaiko.
Naam.
Naam. Kwa hiyo walipofika pale wakamwambia sio kwamba tunakukataa, hapana, tunakuchapa mkopo, yani tunakukopesha, yani tunakutoa kwa mkopo, utarudi baadaye.
Yeah. Naam. Yeah. Utarudi baadaye. Naam.
Wakamwambia akauliza wapi kabla hajafungua barua, wakamwambia ni Singida Fountain Gate.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo baada ya kuwa amesikia Singida Fountain Gate, ilibidi wampe sifa za Singida ni zipi.
Yeah. Yeah.
Kwanza, moja ya sifa alimwambia utakutana na Wanyiramba ambao ni weupe, meno mekundu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akatamani kuwaona Wanyiramba. Wakamwambia pia kule kama utachoka kula nyama za kawaida utakula nyama ya ndogwe, utakula nyama ya panya, na ndogwe ni punda.
Naam. Punda sasa.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujiagarura. Na exactly.
Tashwishi. Yeah, na uliposema hivyo kanikumbusha Ahmed Ali alimwambia kwamba wewe hapa ni nyumbani, nenda kapambane huko, lakini pension iko Msimbazi.
Na no. Yeah. Yeah. Oh, exactly.
Naam.
Exactly, kwa sababu majukumu ya Onyango pale Msimbazi bado hayajaisha.
Yeah.
Kwa sababu yeye hawezi tu kuitumikia timu katika kucheza, ila bado ana kipengele cha kuitumikia timu katika ushauri. Kama kuna tashwishi yoyote itakayoendelea pale ya kinidhamu, yuko kwenye kamati ya nidhamu.
Ya kinidhamu. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati atakiwa bado pale hajaenda kwa mkopo kule, walikuwa mtu akifanya kosa la kinidhamu mchezaji, wanaingia kama kamati. Onyango na anaingia kama kamati. Na kuna kipindi yeye mwenyewe Onyango alifanya kosa, ikabidi apelekwe kwenye kamati.
Yeah.
Kipindi yeye anaenda akajikuta na yeye yumo kwenye kamati kujijadili kwa nini amefanya kosa.
Naam. Yeah.
Kiukweli alijipondea sana kwa kosa alilofanya na alijipa adhabu.
Sana. Naam.
Na
Yeah.
Kule sasa Onyango atacheza namba ngapi? Kwa sababu tukimwangalia hata sura yake ilivyo. Kwanza kabla ya sura, Onyango nywele zake waga za rangi gani? Yaani hasa ni nyeupe zenye mvi ama ni nyeusi kama sisi vijana wadogo? Au kuna nini kwa nini Onyango haachi nywele?
Oh! Maji ya kunde.
Maji ya kunde.
Maji ya kunde.
Yaani ni nusu mvi, nusu black.
Exactly.
Na
Na ukimwangalia huwa anatindia kwenye utosi, nyuma ya utosi.
ya zilishatindia usoni.
Exactly, kwa sababu enzi za utoto wake alikuwa ananyoa sana. Kwa hiyo kadri unavyozidi kunyoa sana, nywele zinakimbilia kwenye utosi. Hata wewe huo mnyoo uliounyoa unavyozipunguza za huku pembeni, uzeeni zitakataa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utakuwa unajikuta tu kama umevaa wigi.
Tuachane na mimi tudili na Onyango.
Yeah. Kwa hiyo Onyango ukimwangalia sura wazi, asipokuwa na performance nzuri pale Fountain Gate, atakomea getini.
Pale Fontaine.
Yeah, pale Singida Fountain Gate.
Now.
Asipokuwa na performance nzuri atakomea getini.
Yeah.
Ila akiwa na performance nzuri ataingia mpaka uwanjani.
Noma.
Exactly.
Fish za ufukunyuku inasemekana sasa ambazo tunazo wa mchongo ya ufukunyuku hizi.
Na
Morrison tayari bado tukutambulishwa pale Singida
Fountain Gate.
Fountain Gate ambapo atacheza sasa na wazee wengine akiwepo Onyango pamoja na wao na wazee wengi wote ambao wakipenda kwenda kupumzika wanakaribishwa kwenda kupumzika pale getini.
Yeah. Yeah. Na wengine wengi popote pale walipo. Yeah.
Unahisi sasa combination ya Morrison na utundu wake na wazee wawili mithili ya Onyango na Wawa, ni nini kita happen?
Oh! Babu Chance.
Babu chance.
Babu Chance nikiwa na maana ya kwamba Onyango ni beki, Wawa ni beki, Morrison ni winga.
Yeah. Yeah. No.
Kwa hiyo atakuwa akifanya vurugu kule, hawa sasa Onyango na wao wanachukua nafasi kama mjukuu. Watakuwa wanamuona Morrison kama mjukuu kwamba sasa njoo, hebu njoo tuongee.
No. Ushauri.
Wanamchapa ushauri.
No.
Wakishamchapa ushauri mechi inaendelea. Kwa hiyo tutegemee heshima ya Morrison kukaa katika mstari.
No.
Lakini naona pengo la Onyango pale Simba.
Pale Simba kubwa sana.
Yeah, naliona kubwa sana.
Unahisi lipi ambayo itakuwa limewaponza Simba?
Oh! Dobo.
Dogo.
Dobo.
Naam.
Kwa hiyo uzuri wa Onyango alipokuwa pale Simba, alikuwa na uwezo wa kupigwa dobo.
Naam. Naam.
Umeona, kulikuwa kuna wakati analambishwa nyasi, kulikuwa kuna wakati ulimi unamtoka anakimbizwa na vijana. Kwa hiyo vitu tutavimisi sana pale Simba.
Yeah. Sana.
Kitu ambacho sasa ni washauri, kama wameweza kumpoteza Madobolizer, basi wamtafute madobo mwingine wamweke pale kwa ajili ya kuleta chachu ya dobo, kwa sababu mashabiki wa Simba sio tu wanataka matokeo, lakini pia wanazitaka dobo.
Sana. Kabisa.
Kwa hiyo hii kitu viongozi waiangalie kwa umakini sana.
Yeah.
Na exactly.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Fountain Gate sasa wanaenda kufunga mageti hiyo katika swala la usajili, na wao hawaendi mbali.
yeah. Yeah. Yeah.
Wao ni kama mwalimu wa mathe tu, wanamchukua aliye karibu, mnayeona mmemchoka, Kaseke, si nani, yani kila mtu ukimwona tu ameachwa na timu tutamuona huko, so ajabu tutamuona na Baleke.
Yeah. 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 Oh, exactly. Na kama ukitohoa vizuri hii jina la Singida Fountain Gate, utagundua kwamba ile fountain ni foundation.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo msingi, ambapo huu msingi unawasimamia wachezaji wa umri ulioenda.
Msingi sasa. Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona Deus Kaseke, unaweza ukamuona Wawa, Onyango. Kwa hiyo ile ni taasisi ya wachezaji wa umri ulioenda. Watu wasitem kama wanavyofikiria wao.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndio sehemu yao salama ya taasisi ya wachezaji wa umri ulioenda.
Tashwishi. Tashwishwi.
Exactly.
Naam.
Na taasisi kweli kweli.
Tashwishi